Joto la dabi ya Kariakoo likizidi kupamba moto weekend Jumamosi pale kwa Mkapa, Simba dhidi ya Yanga, dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati. Mbwembwe, maneno na kejeli zimekuwa ni nyingi sana kuelekea dabi kubwa ya Afrika Mashariki na Kati siku ya weekend. Vipya ligi kwa Vodacom Tanzania Bara. Barani Ulaya, fainali ya UEFA Champions League kwa maana klabu bingwa barani Ulaya, timu za Uingereza, Pep Guardiola uso kwa uso na Mjerumani Thomas Tuchel, kocha mkuu wa klabu ya Chelsea the Blues, watoto hawa ambao waliwatoa wababe wa kutoka kule La Liga Real Madrid baada ya kufunga magoli na kupata ushindi. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Kwingineko, funga kazi ya Rais Samia kule nchini Kenya, mambo yamekuwa ni moto kwelikweli. Tuanze na gazeti la Mwananchi, anasema Simba Yanga si mechi ya kuonyeshana ubabe kuelekea dabi ya Kariakoo. Wafungaji wa Kariakoo dabi wafunguka siri dakika 90, mchezo ambao utapigwa weekend katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mwanaspoti wanasema Simba pass 2 ba Gomez wapa strike mbinu mpya moto Morrison Mugalu usipime kuelekea dabi ya Kariakoo. Nabii asema awapi awataja Chama Luis Carlinhos azua hofu kuelekea mechi hiyo ya weekend hii. Mwanaspoti kimataifa anasema euro milioni 90 tulieni, Manchester United inambeba Kane kutuliza mashabiki mzuka. Huyu Kane mchezaji wa Tottenham Hotspur kule nchini Uingereza. Habari Leo akisema tambo kibao Simba Yanga, JKT yashinda nyumbani, Mtanzania kuzichezesha Pirate na Raja Casablanca. Hiyo ni michuano ya kimataifa barani Afrika. Nipashe anasema Gomez hesabu Kaizer Chiefs CAF kwa Yanga, asema wana kila sababu ya kushinda Jumamosi. Uongozi wadai haki ikitendeka uwanjani hatoki mtu siku ya weekend. Majira anasema Nabi ashindwa mwenyewe Kariakoo Derby, tiketi za shambuliwa, mashabiki waamsha shangwe kuelekea mechi kubwa ya dabi ya Kariakoo Jumamosi hii. Nchi tano zathibitisha kushiriki Kabadan Africa. Lakini pia gazeti la Uhuru anasema utamu mechi Simba Sports Club Yanga wazidi kugolea, nyota fukweni wapimwa afya zao, chui ya twaa kombe la Magufuli. Jamvi la Habari, gazeti letu la mwisho siku ya leo, anasema viwanja vingi Afrika vina vigezo vya kucheza michuano ya kombe la dunia, lakini Kobari Manala ataja viingilio sahihi. Waziri mkuu kushuhudia pambano kila kiduku dhidi ya Dula. Ni pambano la masumbwe jijini Dar es Salaam. Boko awatahadharisha mashabiki Simba kwamba kaeni mkao kula kuelekea dabi ya Kariakoo weekend hii, Simba dhidi ya Yanga, ikiwa ni mchezo wa raundi ya pili wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Thank you for joining with us. Endelea kuenjoy.